Wazazi sasa hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, wamekuwa bize sana. Yaani unakuta mzazi anatoka nyumbani asubuhi saa 12 anarudi saa 6 usiku. Hajui mtoto amefika saa ngapi kutoka shule, amekula nini, ameishije kutwa nzima, amekutana na changamoto gani, haelewi, na kesho anaamka tena anaendelea na shughuli zake. Wakina mama tupo? Wakina mama wamekuwa bize sana na vikoba. Vikoba na marejesho na michango imekuwa inawachanganya sana wakina mama, kiasi kwamba pesa yoyote alionayo mama anaweza kuipeleka kwenye mchango, anaweza kurudisha kwenye vikoba. Yaani wanakimbizana na pesa kiasi kwamba wamama tunasahau kulea watoto. Wazazi tupo? Jukumu la malezi ya watoto ni jukumu la wazazi. Nikisema wazazi, maana yake ni baba na mama. Wakina mama, tupunguzeni michango, tupunguzeni vikoba, ili tuwe na muda wa kuangalia watoto majumbani na kuhakikisha wameoga, wamekula, na kama kuna ukatili wamefanyiwa, basi wawe na muda wa kutuelekeza. Waamini wazazi wengi hatuna muda wa kukaa na watoto kuongea nao. Tunasema kwamba tuko busy kutafuta pesa, lakini tunaharibu kizazi hiki na hicho kinachokuja kwa sababu ya kutafuta pesa. Wakina mama ndo zaidi, kwa sababu sisi tuna nafasi kubwa sana ya kukaa na watoto, lakini pia sisi ndo hata tukipewa pesa na baba ya chakula kama ni shilingi 3000, basi utahakikisha 2000 inaenda kwenye mchango, 3000 inaenda kwenye mchango. Yaani watoto wanashindwa kupata chakula bora, unachemshia viazi asubuhi, wanakula mpaka usiku. Ukiangalia mkoa wa Mbeya katika takwimu za mikoa yenye watoto wenye utapiamlo ipo inaongoza, kwa sababu watoto wanakula chakula kimoja mara zote. Ni mkoa wenye vyakula vingi, lakini watoto hawapati chakula bora kwa sababu wakianza kula makande asubuhi mpaka usiku, wakila ugali asubuhi mpaka usiku, wanakula viazi asubuhi mpaka usiku. Ni nini? Wazazi hatuna muda hata kuangalia lishe ya watoto wetu. Sasa ikikosekana lishe ya hawa watoto, ndo mwanya na ndo chanzo cha mtoto kwanza kujitafutia vitu vingine. Anatafuta chipsi, anatafuta nyama, anatafuta mishkaki. Hivyo vyote ni vyanzo vya kuharibu maadili katika jamii. Wakina baba tupo? Wababa mnatelekeza sana familia. Unaacha watoto sita, unamwachia mama ambaye unajua kabisa hana uwezo wa kuwatunza. Wewe unachoangalia ni pombe. Ukiamka asubuhi wewe na pombe, pombe na wewe, mama anakimbizana na watoto wake. Jukumu la malezi ya watoto ni jukumu la baba na mama. Baba unapomwachia mama watoto yeye alee peke yake, unategemea atazaa, amini atakuza watoto wa aina gani? Atakuza kizazi cha aina gani? Wababa mnalewa sana pombe kiasi kwamba hata yale majukumu yako ya ndoa unashindwa kuyafanya. Hapo ndo mmomonyoko unapoanzia. Mnalewa pombe nyingi mno, mnashindwa kutimiza majukumu ya familia. Hiyo inapelekea wamama sasa waanze kujitafutia. Ndio unasikia mchepuko ndio unaanzaga hapo. Mama anapoona wewe nyumbani hutimizi majukumu yako kwa sababu ya pombe, mama anaanza kutafuta namna ya kutimiza haja zake za kimwili. Wababa oye! Mbona mmepoa jamani? Oye hivyo. Wababa oye! Jamani wababa, tupunguzeni pombe. Pombe imekuwa tatizo kubwa sana. Watoto wanatelekezwa, wamama hawatoshelezi haja zao kwa sababu wababa mpo bize na nini? Na pombe. Tumeelewana jamani? Lakini pia maadili ni pamoja na kutukanana. Unakuta wazazi mnatukanana mbele ya watoto, mnapigana, mnadharauliana. Ile inaathiri pia watoto kwa asilimia kubwa sana. Tumeelewana wazazi? Tumeelewana wamama? Ndio. Sasa watoto pia mna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Wanafunzi mpo? Sasa wanafunzi mashuleni kumekuwa na changamoto kubwa sana ya mapenzi. Watoto wadogo mnajiingiza katika jinamizi la mapenzi. Mmesikia nimesema jinamizi? Mmesikia? Mapenzi ni jinamizi, ni dude la ajabu. Yaani ukishajiingiza kwenye mapenzi maanake wewe shule tena basi. Kwa sababu huwezi kusoma ukiwa na mwanza mpenzi kichwani. Tumeelewana? Na sasa hivi mmekwenda mbali zaidi, hamfanyi mapenzi ya kawaida, mnafanya mapenzi ya jinsia moja. Hiyo ndo hatari zaidi.
Wale ambao wanapata changamoto za kifamilia, tunawasiliana na wazazi wao, tunakaa tunazungumza. Kama ni changamoto inayotatulika tunatatua, kama nyingine inahitaji hatua nyingine zaidi tunafanya hivyo. Lakini hatujawa na wanafunzi wa namna hiyo. Nashukuru kwamba wanafunzi wangu ni wazuri, Kwa sababu pia wamekutana na walimu wazuri na walezi wazuri. Na sehemu ya tatu sasa ambayo ni malengo ya jumuiya ya wazazi ni ya kusimamia, kwa maana ya kusimamia na kuboresha mazingira yetu. Kwa hiyo mazingira ya shule pia tunajitahidi kwa namna tunavyoweza, lakini kadri tunavyokwenda mbele tutaboresha zaidi. Tunapanda miti, mwaka jana tulipanda miti 1800 na mwaka huu tumepanda miti 2040 na leo tumeongezea mti mmoja na mgeni rasmi, kwa hiyo tuna miti 2041. Kwa hiyo hili nalo tunalifanya. Lengo letu ni siku moja ukifika hapa, tuna uwezo wa kufanya mkutano hapa bila kuwa na matent, kwa maana ya maturubai na mahema. Tunakuwa na vivuli, tunakuwa tunapata pia hali ya hewa nzuri, na ndilo ambalo linatakiwa hasa katika nyanda hizi ambazo zina jua kali na vimbunga wakati mwingine.
CCM oye! Napenda niwaombe wanafunzi jambo moja tu. Nakumbuka ilikuwa mwaka 97, nilikuwaga sipendi shule kabisa. Yaani sipendi kusikia shule. Ila walipokuja viongozi wakatugusia jinsi ya kusoma kwa bidii. Wakati huo mimi nilikuwa nachunga ng'ombe, nikasogea kidogo. Kwa nikasikiliza wanatuasa, nyinyi ni taifa la kesho. Kwa kazaneni kusoma, sisi tunaondoka, nyinyi ndio mtakaochukua madaraka. Kweli nilibadilika nikasoma. Na nyinyi nawaombeni msome kwa bidii, nyinyi ni taifa la kesho. Viongozi wanaondoka, nyinyi mnachukua madaraka. Asanteni sana.